Baraza la Kitaifa la Mashujaa limeafikia makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati na shirika la Japan la ukuzaji sayansi ili kurahisisha utambuzi wa watu binafsi, kuimarisha ukuaji wa taifa na kuhifadhi turathi. Ushirikiano huu ulithibitishwa wakati wa mkutano kati ya mkurugenzi wa utafiti wa shirika hilo Daktari Yumi Amane na afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Mashujaa wa Taifa Daktari Charles Wambia jijini Nairobi. Ushirikiano huo pia utajumuisha mpango wa ushirikiano kati ya taasisi hizo mbili, ikiwemo kubadilishana mawazo kuhusu mbinu bora za utafiti, elimu, maarifa ili kubaini, kuheshimu na kuhifadhi turathi.
We have gotten to a point where we would also want to see how it is done in Japan, because that is the way we'll be able to do a comparative study. And the idea is always to get the good ideas that are from Japan that we can apply in Kenya.
We really want to develop more collaboration. Then the JSPS, Japan Society for the Promotion of Science, we are providing the research grant, and then we are largest funding agency in Japan.
This is also a good starting point that in analyzing what we want to do and from the talks we have had, it's a courtesy call which is already reciprocated by an offer which has been given. And I believe from the talk of how Japanese also honor their heroes, I'm seeing a very good thing to us as a small institution which came in the other day to start learning from.